Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mike Ogal, nimetoka upande wa Homa Bay County. Pastor, niko na shida lakini leo nimesema lazima nifike huku ndio nitatue shida yangu. Shida ya kwanza, mimi kufika usiku hakuna usingizi hata kidogo. Mimi silali. Sasa hii ni 3 years. Jambo la pili, niko na kampuni. Mimi nimefanya building and construction. Alafu nilikuwa nimeregister kampuni 2014. Sasa hii niko na 10 years. So zamani nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa napata kazi. Alafu juzi rafiki yangu mwingine alinikuja kwangu, juu yule ako na magari za kufanya transportation. So akanikuja akaniambia, Mike, tukaa chini tufanye kazi pamoja na wewe. Nimekaa kabisa kama nilikuwa nafikiria kama hii kazi inawezekana tufanye na huyu. So siku ya pili pia akarudi karibu mara kadhaa. Alafu siku nyingine nimeamua, nimesema kama huyu jamaa ako na means ya transportation, tuungana pamoja tufanye kazi. So kazi ya kwanza tulikuwa tumefanya ilikuwa ya CDF, ilikuwa 600,000. Hiyo tumefanya vizuri mpaka akalipa tax, tumepita hivyo. So kazi ya pili ilikuwa 3 million. So tumeapply hii kazi, tumepata. Vile tumeapply hii kazi imekaa karibu siku 3, akanikuja kwangu akanimwambia, Mike, fanya hivi, tunataka tutengeneze company profile. Mpaka nimuulize, si kambi hii kampuni siko na company profile, unataka nini tena? Ati hapana, leta document zako za zule tuende tuenlarge hii kitu ikae kubwa. Kumbe wakati nimepea huyu jamaa hizi document zangu, ameenda kuunganisha na zake, ameregister kampuni yake. So kwanza hiyo siku wakati nimeapply tender, wakati nimesikia nimeapply tender mahali, anazanya document zake, anapeleka huko, alafu anatoa pesa, alafu zangu wanatoa wanaweka kando, alafu ndio nilikuwa naenda through. Jambo la tatu, nataka tusimame na mimi kwa maombi. Juu mama yangu sasa ako chini for 3 years, amepigwa na stroke. Hiyo ndio maoni yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata huo umekuja kuchelewa, amini Mungu. Masaa ya kuachiliwa hiyo imefika. Imagine tunalala usingizi na wewe uko na miaka 3 hujawahi lala.
Silali,
Hujawahi lala.
hakuna usingizi
Ushawahi jiuliza nani ameenda na usingizi wangu?
bado.
Haujawahi jiuliza. Na hata hujui kinachofanyika nini.
Saa zingine kufika mchana kama saa 6 kama niko kazini ama saa 8, usingizi inakuja kidogo tu.
Alafu pia kwa kazi unachezewa karata.
Kidogo tu.
Nyota iko, wataalamu wananyakua nyota.
Nyota yangu imeenda.
Lakini nikikuuliza, lini mwisho ulimtolea Mungu sacrifice ambayo atasikia harufu tamu? Ni lini? Na je, hayo madhabahu yananena?
Ilikuwa ya?
Yananena.
Hapana.
Kuna vile ambavyo huwa uko mtoaji sawa. Wengine makosa yetu ni kuwa hatuna macho ya kiroho. Kule tunakopeleka dhabihu zetu ndio kubaya, hiyo peke yake. Lakini pia ukishauriwa, chunguza mwanzo. Je, hapa nasaidiwa?
Hapana.
Kwa sababu gani? Sacrifice inakupa chochote. Huwezi ukamtolea Mungu na ukawa huwezi lala. Hapana, ni lazima apige hiyo roho inayokutesa na ubaki salama.
Sacrifice mimi natoa, hata tithe pia mimi natoa. Saa zingine natuma kwa Pastor Ezekiel, saa zingine napeleka kwa kanisa yangu, lakini kwa Pastor Ezekiel natuma through simu.
Na Mungu anasemaje? Changanya changanya, Bwana Yesu.
Sasa mnajikoroga, hauna msimamo, madhabahu hayakujui. Yakikujua hayatafuti mahali pa kukaa, yanakaa popote. Hata upate kazi ya Australia, madhabahu yako yanakutambua. So ukiwa huko natumia till number.
Ndio.
Lakini utaniambia nishawahi tuma hata kwa Ezekiel. Ezekiel anabarikiwa kila kukucha. Na kama wewe ni mwana utabarikiwa. Chunguzeni madhabahu yale mnayoshiriki na mnayotoa dhabihu. Haishindani kwa nguvu za Mungu, haifanani. Note hata kushindana. Madhabahu hazifanani na nguvu za Mungu. Kuna yule ambaye yuko macho kutafuta chakula kwa ajili ya washirika. Kuna yule ambaye ana relax washirika walete. Sasa wewe unaleta unabaki masikini, yeye anatajiri. Ukajua hivyo, anza safari hata kama umepungukiwa. Si umesikia ni mwenye nguvu zote? Tumemdanganya amechoka, lakini tukamrudia bado hivyo, atatuponya tu. Hata sasa na kuombea, kata kauli moja. Kwa raha zetu watu kwa maombi mpaka kama saa 7, saa 8 hivi ndio tunaenda kulala. Lakini sio eti hatuna usingizi ndio tunakaa kwa maombi. Usingizi tuko nao. Kwa hivyo hiyo raha yako sio roho nzuri, ni roho mbaya umepewa. Kwa sababu gani? Kile kinachofanyika kwako sio cha kawaida. Kuna masaa yanafika mwanadamu anafaa ajipumzishe, lakini wewe pia bado ikifika hayo masaa hakuna kulala. Nani anabeba nyota yako usiku? Sasa ujue hiyo ni roho. Na kama ni roho ililetwa na madhabahu fulani, wewe beba madhabahu ya Mungu, pigana na ile madhabahu inayopigana na wewe na utaushinda, kwa sababu uko wapi? Uko kwa Mungu. Na nakubebea imani, utaenda kulala vizuri, bora tu uanze safari ya madhabahu ngapi?
Moja.
Wacheni kuabudu kanisa. Abuduni nani? Mungu. Nikisema kanisa unielewe. Kanisa sio je, ni wewe na mimi. Unaweza sema hapa ndio kwangu, ni sawa. Je, unabarikiwa? Unafanikiwa? Hata kama ni kwako, unapata faida? Kama upati faida, chomoka. Njoo upewe roho, nenda nayo, yatosha hiyo. Haujaambiwa njoo Matieko baki kabisa. Haujaambiwa nenda Sune kabaki kabisa. Haujaambiwa nenda town Kisii baki kabisa. Tafuta huyo Mungu wa hayo madhabahu. Ukimpata yatosha. Wewe mwenyewe ukianza kubarikiwa hauwezi toka.
Alafu jambo ya tatu, hii nimebeba, hii ni BQ. Nilikuwa nimeapply kazi nyingine leo. Vile nilikuwa nimekaa hapa, huyo jamaa amenipigia karibu mara tatu. Alafu jambo la nne, mimi niko na ni kama nyota yangu imechukuliwa. Kama nimeenda hata kwa kinyozi kunyoa nywele. Vile sasa nini naingia kwa hiyo kinyozi kama watu wakakuwa. Vile ningeingia tu hivi kukaa tu kwa kiti, watu ndio hiyo wanasanyana. Hata kama nimeenda tu kwa hardware ya kununua vitu, sasa nyingine unapata kama mwenye hardware alikuwa anapumzika tu. Vile nimeanza tu kuzungumza na yeye, alikuwa nataka hii na hii na hii. Watu ndio hiyo, mpaka saa zingine ile yangu itakuja nyuma ya hawa sasa.
Sasa nakuombea leo, anayetumia nyota yako aiachilie.
Amen.
Ya Yakobo iliachiliwa na Labani, na hata leo yeyote anayekutumia aanze kuhangaika ateme nyota yako, wewe afunguliwe.
Amen.
Hiyo ni ya rahisi kwa sababu umeanza kuona matunda hapo. Umepigiwa simu karibu mara ngapi?
Mara tatu.
Upate hiyo ripoti na iwe ni nzuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.